Serikali kulipa deni la shilingi bilioni 2.5 inazodaiwa na hospitali za Kikatoliki kutoka kwa bima ya zamani ya NHIF na mpango wa sasa wa bima ya afya SHA. Maaskofu hao pia wameelezea wasiwasi wao kuhusu sheria ya afya ya sasa, wakitaka marekebisho ya haraka ili kufanya huduma za afya kupatikana kwa urahisi kwa Wakenya.
Wakizungumza mjini Mombasa leo baada ya kuzindua kampeni ya Kwaresma ya mwaka 2025 katika eneo la Mama Ngina Waterfront, maaskofu wa Katoliki waliikosoa serikali kwa kushindwa kutimiza ahadi yake ya mwaka 2024 ya kulipa madeni ya hospitali za kidini.
Our faith-based hospitals are still owed not less than 2.5 billion shillings. We need commitment from government on when this amount will be paid and not mere promises. Families are going through painful experiences, unable to pay using the SHA scheme. What was a hurry to transition without good interface?
Askofu Mkuu wa Nyeri Anthony Muheria amesema kuwa hospitali za Katoliki pekee zinadai serikali shilingi bilioni 2.5, hali ambayo imewaacha mamilioni ya familia maskini wakiteseka na kukwama baada ya mpango mpya wa afya kushindwa kugharamia mahitaji yao ya matibabu.
The reorganization of the levels of hospitals will not favor their operations as stipulated by the Health Act, Primary Health Act. We think this system will only weaken our hospitals more by reducing the patient numbers while not offering a better health care to our people. We therefore request for a review of the Health Act. The haphazardly coordinated health sector is too dangerous and a threat to a healthy Kenyan population.
Maaskofu hao pia walichukua msimamo mkali dhidi ya ufisadi, wakitaka uwajibikaji katika ngazi ya serikali kuu na zile za kaunti.
We ask the Ethics and Anti-Corruption Commission, EACC, and other relevant bodies to enforce anti-corruption measures rigorously and impartially.
Mbali na kutetea uwajibikaji wa kifedha, maaskofu hao walisisitiza kujitolea kwao kuhakikisha haki na umoja, wakitoa wito kwa makundi yote ya kidini kushirikiana ili kulinda utu wa binadamu na kuendeleza amani.
We urge the government to provide sufficient resources and autonomy to constitutional bodies such as IEBC and the Kenya National Commission of Human Rights.
Huku msimu wa Kwaresma wa mwaka 2025 ukianza, maaskofu hao wanahimiza Wakenya kutumia kipindi hiki kwa kutafakari na kuchukua hatua za maana kwa ajili ya mageuzi ya taifa. Violet Auma, TV47.